To my channel. And also press this bell icon.
Na ili mtu yoyote akija mbele akisema Yanga imeshuka kiwango, nitamwambia yes, uko sawa.
Dossa, tuweke sawa kwamba
mtu yoyote nikimsikia akisema Yanga imeshuka kiwango, nitasema yes, iko sawa.
Umekiri?
Binafsi mimi nimekiri. Na kinachonifanya nikiri ni kwa namna timu inavyocheza, lakini pia ni kwa namna timu inavyopata matokeo yake. Haijawahi kuwa Yanga inacheza mechi mbili dakika 180 inapiga on target mbili. Haijawahi kuwa Yanga hiyo. Yaani kama ningelikuwa nina roho mbaya zaidi ningesema hii Yanga sio yangu.
Eh?
Hey.
Mbona umefika mbali sana?
Lakini kwa sababu mahaba na mapenzi ya klabu nikasema yes, Yanga tumeshuka kiwango. Brother, mechi mbili. Mechi mbili muhimu kubwa, on target moja moja. Hii sio sifa timu kubwa. Sababu ili utoke mbele useme mimi nina kikosi bora, mimi nina timu bora, ni lazima kwenye mechi bora wewe uonyeshe kwamba wewe ni bora. Ili useme mimi nina mshambuliaji hatari, ni lazima mshambuliaji wako atoke kwenye mechi kubwa aonyeshe kwamba mimi ni mshambuliaji hatari. Ili useme mimi nina kocha bora, ni lazima kocha wako akutane na makocha bora, alafu angalie ni namna gani atakwenda kumsurprise kocha mwenzake. Kwa namna Yanga inavyocheza, kwa namna Yanga inavyocheza, mimi nasema kiwango kimeporomoka.
Kuna ile ya anayeingia mtu anatoka mtu, watu wanasema aliyoko ndani siye mtu, wakimtolea mfano Allan Okello ambaye pia alipiga off target moja na tukio ambalo alionekana sana niyo hilo, akaingia Emmanuel Mwanengo naye hakuwa bora mchezoni. Hii inaashiria kwamba kweli sajili zenu zote zimefeli na zinaendelea kujidhihirisha kwenye mechi kubwa.
Kwanza lazima tukubali kwa 70% usajili wa msimu huu umetuangusha.
Dossa?
Kwa 70%
Yanga wamefeli kwenye usajili.
Usajili umetuangusha. Unajua mimi sipendi sana kutumia neno kufeli. Kufeli ni sisi sasa tunaona kama vile itakuwa umemtukana mtu. Umemdharau mtu. Ndio maana naamua kutumia neno umetuangusha. Nyinyi ni mashahidi. Wachezaji tuliosajili dirisha dogo wote tuko nao, hususan wa kigeni. Yes, dirisha kubwa. Tulimleta Balla Conte, Ecua, yule alikuwa tunamuita Tembo. Nani? Boyeli, Doumbia,
Doumbia hayupo.
Lassine haonekani.
Lassine, Kouma, sijui kama yuko, sijui kama yupo au hayupo.
Young Africa.
Hii ni ishara tosha kuonyesha kwamba usajili huu tulifanyaje? Tulifeli. Kwenye 100%, 70% usajili tumefeli. Na hii sio dhambi, ili watu wasilichukie kama ni chuki. Watu wasichukue kwamba yule bwana, si unajua watu wanapofanya kutafsiri vitu. Dunia nzima inatokea. Leo ukiniuliza usajili ambao umetunufaisha msimu huu, mimi nitakwambia Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe.
Basi.
Mimi nitakwambia anayefuata angalau, natumia neno angalau, ni Allan Okello.
Yaani Okello yule angalau Dossa.
Natumia neno jengine Depu.
At least.
Lakini mimi huwezi ukaniambia kati ya Buba na Dennis Nkane. Ah, Ismaili bwana.
Kwamba Buba na Dennis Nkane ya heri angebaki Dennis Nkane Yanga.
Ah, Singano bwana. Ah, mama unapenda sana Singano.
Sawa, Dossa, kabla hatujalizungumzia hilo, nimeona mashabiki wengi wa Young Africans wakizungumza kwamba wanafanyiwa hujuma hivi sasa. Ligi imekuwa na pressure kubwa. Wapo ambao pia wanazungumza Simba wanazicheza mechi zao hivi sasa. Hujuma zinafanyika nje ya uwanja, Yanga asiwe bingwa msimu huu. Hizo kelele zote unazisikia. Ni kweli hiki wanachokiongea kinaendelea hivi sasa kwamba kuna mkakati Yanga asiwe bingwa msimu huu?
Mimi ni wajibu kwa muktadha mdogo sana. Kila anayeamini kwamba kuna hujuma ndani yake siwezi nikamkatalia, lakini naomba huyu anaosema aende akafanye review ya mechi ya Yanga na Namungo, right? Aende akafanye review ya mechi ya Yanga na Simba, alafu aseme nani anafanywa hujuma. Leo hii kama marefa wa ligi kuu ya Tanzania bara wangesimamia sheria 17 za mpira wa miguu ipasavyo, Yanga kuwa nufaiki na ushindi kule Namungo.
Dosa, kwa maana pasina refa Yanga anaweza asiwe hapa.
Yes. Nimezungumzia Namungo.
Hata ligi kuu
Nimezungumzia mechi ya Namungo. Lakini pia kama marefa hawa hawa kina Nasoro Mwichui wangetumia sheria 17 za mpira wa miguu, Simba alistahili kushinda. Sio mimi, bodi ya ligi ambayo inahodhi mashindano yetu, waamuzi wetu, si ndio? Kamati yao masaa 72 wamekuja na taarifa na refa wakamfungia, si ndio? Kwa hiyo mtu anaposema kwamba kuna hujuma, inawezekana kuna hujuma tunafanyiwa, yes, tunatomkubalia lakini tujiulize, je, kati ya Yanga na Namungo nani alimhujumu mwenzake?
nje ya uwanja,
Tumuulize, kati ya Simba na Namungo nani alimhujumu mwenzake?
Huo mkakati wanaozungumza wao ni upi? Kwamba mkakati umeandaliwa Yanga asiwe bingwa?
Mimi nawapongeza kwa kuwa wana mitazamo ya kwao na wao, lakini ninachoamini football ni mchezo wa wazi. Ninachoamini kama hujuma zinafanyika, basi hujuma zinafanyika vizuri, zinakuhakikisha sisi tunashinda kupiga hata target mbili. Yaani wewe Ismail, kwa sababu wewe ni Yanga, unasema hujuma, timu yako inacheza dakika 90 inapiga on target moja.
Hujuma ipi hiyo? Sio ubora wa wachezaji.
Pengine wangekaa kuzungumzia ubora wa timu yao ungekuwa nzuri zaidi kuliko hiki ambacho anachozungumza.
Ndio maana mimi nawapongeza kwa maoni yao. Lakini ukija kwenye uhalisia, jiulize hujuma inatengenezwa vipi wakati timu yako inacheza dakika 90 inapiga on target moja? Timu yako inafungwa goli, refa kwa mapenzi yake anakataa. Kweli mpira tutakomboa? Kweli tutafanikiwa? Wewe Singano, mimi timu yako naijua.
Bwana Dossa Traore dhidi ya walimu mkubwa kocha wenu Pedro Gonçalves anaifanya kama timu inaangamia. Dhidi ya El Ahly timu iliangamia. Timu ilishuka pia dhidi ya Juma Mgunda, haikuonekana. Timu pia haikuonekana dhidi ya Simba Sports Club kwa maana Steve Barker. Timu pia haikuonekana dhidi ya Florian Ibenge. Young Africans kupitia kocha wao Pedro Gonçalves, ugumu unakuja kwenye mechi kubwa dhidi ya walimu wakubwa. Mwalimu hatoshi kung'amua mbinu za makocha wenzie.
Je, hii ni hujuma?
Je,
hii ni hujuma?
Unawajibu sasa ama?
Ili uwe kocha bora ni lazima ushindane na makocha bora. Ili uwe mwalimu mzuri ni lazima uhakikishe walimu wazuri unashindana nao. Mimi ni muumini wa mpira wa miguu, lakini niseme kocha wetu kwenye mechi zote ngumu hajatupa kitu ambacho tunakihitaji.
Huyu Pedro,
mimi binafsi, na huu ubaki kuwa ni mtazamo wangu, huu ubaki kuwa ni msimamo wangu. Mechi zote ngumu ambazo tumecheza dhidi ya Simba, mtani wetu mkubwa wa jadi, kashinda afu akadhulumiwa. Ha? Tumecheza dhidi ya Azam jana, tumecheza dhidi ya Farabati, tumecheza dhidi ya nane Namungo, mwalimu mkubwa Juma Mgunda, si ndio?
Lakini kocha hajatuonyesha kitu cha tofauti. Kama kuna mtu halalamiki kuhusu kocha, basi naamini moyo wake unavuja jasho ndani kwa ndani.
Hawa mashabiki wa Yanga,
Kama kuna mtu halalamiki kuhusu kocha, basi mtu huyo ndani ya moyo wake na ni damu inavuja.
Maisha ya Pedro yanazidi kuwa mafupi Young Africans.
Akipata sare, na ile nakwambia wewe, sare yoyote tutakayoipata mechi zijazo hatutokubali.
Vipi bosi? Kwani wewe ni Hersi ambaye umempa ajira pale yule baba?
Timu ya wanachama, timu yetu hii sio timu ya Mwindi kwamba mtu anakaa na kuambia mimi nadai bilioni 89. Sio timu hii. Hii ni timu ya wananchi, na uzuri wa wananchi hawana shida. Ni viongozi ambao kwanza wanapenda maoni, kwanza wanapenda mitazamo, na ndio maana mimi namuombea Mwalimu Pedro isitokee mechi yoyote akapata sare, atakuja kuona hali halisi ya mashabiki wa Yanga.
Hali itakuwa ngumu.
Vibaya mno.
Dosa, kwa kumalizia, ukiutizama msimamo wa ligi kuu NBC, unaona lile linalosemwa kwamba Young Africans anaweza kuwa bingwa pasina shida kama baadhi ya viongozi wenu waliahidi mwanzoni mwa msimu?
Ili Yanga awe bingwa ni lazima ashinde mechi zote. Yes, we can. Lakini lazima apambane. Mpinzani mkubwa wa Yanga ni Simba. Simba ile na Simba hii tofauti. Na mimi niwaambieni, nawapa siri. Kama ikitokea Simba anakwenda kushinda dhidi ya TRA,
Dhidi ya Pamba Jiji,
kama ikitokea Simba anaenda kushinda dhidi ya Pamba Jiji kesho kutwa hiyo,
Simba bingwa. Au
Singano nataka kusemaje?
Nimesema akishinda mnyama anajiweka mahali pazuri ama
Simba bora acheze na Azam kuliko na Pamba.
Kwa maana Pamba anaweza kutoa upinzani kuliko Azam.
Hey. Yaani watu wa Yanga wasiweke mentality yao kwamba Azam atakwenda kumpa mechi ngumu Simba tarehe 5. Never. Azam atafungwa na kuchezewa atachezewa. Mechi ngumu ya Simba mbele yake iko dhidi ya Pamba. Kama akipata suluhu Simba dhidi ya Pamba, nitakwambia Simba achukue ubingwa tena.
Sasa
Dosa Pacome Peodoh Zouzoua, nyie mlikuwa mnamuita Gravity Force, hivi sasa ni kama sio yule ambaye tulimzoea.
hapo hapo kabla pia hujajibu niongezee
Mtu na mwalimu wake mnakutana.
mnyama Simba anaanza Anicet Oura, Elie Mpanzu yupo benchi. Wapo wachezaji wengine wakina Nabi Kamara, ni wachezaji wazuri, lakini Young Africans wakianza first 11 benchi, msaada mkubwa anaweza akawa ni mchezaji mmoja ambaye akiingia anaweza akabadilisha mchezo, lakini Simba wanaonekana wale X factor wapo wengi sana kuliko Young Africans.
Clatous Chota Chama yuko ndani.
Mmoja yupo
Morris Abraham. Ando mashaka ambayo mimi nakuwa nayo kwenye kifua. Mimi jana niwe mkweli, wakati mechi inaendelea pale, kamera za Azam zilivuta wachezaji wa benchi wa Yanga. Nilishika kichwa.
ukawa unajiuliza
Alikuwa Ninju pale, alikuwa Mwanengo, alikuwa Shehani na Pacome na Asinki.
ni Asinki
Yaani unakwenda kutafuta matokeo kwenye mechi ngumu, kwenye mechi bora. Super sub unaenda kumuuliza Mwanengo. Au unatarajia nani Shehan Rashid atakwenda
kupa matokeo sana.
serious? Kama viongozi wa Yanga wasipokuwa makini, anguko linakuja.
Angalia vizuri eneo la midfield wa Yanga, watu wanaolibeba kwa 100% ni Duke Abuya na Mudathiri haya basi. Lakini mimi nikukumbushe Ismail, moja ya mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi kwenye ligi yetu, amecheza kwa muda mrefu kwenye ligi yetu ni Mudathiri haya basi. He is tired. Yaani kuna kipindi anacheza lakini kwenye moyo wake anamwambia mwalimu nitoe.
Nimechoka sasa.
Serious. Kaangalia jezi yake.
Si ana 27.
Jezi ya namba hiyo umeitaja.
Ndio anasema
hiyo jezi yake ya namba 27. Lakini nenda kamwangalie Duke Abuya. Msimu wangapi anacheza back to back?
Zaidi ya 4 mfululizo kutokea Singida.
Anacheza hapa Yanga tu. Tangu alivyokuja mpaka leo hajakosa nafasi. Kaangalie umri wake. Kwa ni lazima viongozi, moja ya eneo ambalo wanapaswa kujifikirisha akili zao kufanya tafiti ni eneo la katikati. Tusipokuwa makini, tusipojua nini tunahitaji, yule jamaa kashazinduka.
Huyo Simba.
Huyu jamaa wa upande wa pili kashazinduka. Na kazinduka vizuri. Sio kazinduka tu. Kazinduka vizuri. Sasa hivi wenyewe ndio ule wimbo wao wanasema tutamfunga yoyote atakayekaa mbele, ndio kipindi chake.
Kwa hiyo Pacome Zouzoua ni kweli hivi sasa msaada na timu umeshuka.
Sipendi kumzungumzia Pacome kwa sababu mchango wake na ujua aliofanya ndani ya klabu. Ila itoshe kusema Pacome pia anahitaji muda wa kupumzika.
Amechoka na yeye.
Anahitaji muda wa kupumzika. Amecheza sana, ametubeba sana na ametusaidia sana.
Hivi sasa Young Africans hana kikosi kipana. Tunaweza tukasema Simba ana kikosi kipana kuliko Young Africans.
Singano, shida yako, maswali yako lazima ufanye comparison kati ya Yanga na Simba.
Tuangalie mnyama kikosi chake na Yanga. Ni kweli Simba hivi sasa ana kikosi kipana kuliko Yanga?
Mnyama amefanya usajili bora kwenye dirisha dogo
kuliko Yanga.
Mnyama amefanya usajili bora kuliko dirisha dogo.
Kuliko
hiyo kuliko mimi hapo ndio inaponichosha. Hiyo kuliko. Nimesema hivi, mnyama amefanya sajili bora kwenye dirisha dogo. Na ndio maana nikasema huyu jamaa upande wa pili amezinduka. Na hajazinduka tu na matongo, amezinduka akiwa ameshana wa uso. Kwa hiyo ni lazima watu wajue kwamba nini anahitaji mnyama.
Unawaambia nini sasa kwa kumalizia wale wadau wa soka walikuwa wanasema Young Africans hii ni hivi, Mamadou Doumbia ni mchezaji wa aina hii. Baadhi ya wachezaji wa Yanga walitolewa sifa kede kede, watu wakasahau kwamba hii ni football na hapa ni Tanzania, na wanacheza na wachezaji wengine ambao wanataka kuonyesha ubora wao, kama ndugu yako rafiki yako kutokea Clown Sports Hans Rafael.